Na nimesema kwamba hata kama umetuma kitu na umeona hicho kimeenda, tulia, huwa kuna sababu na mambo haya yameisha. Eke ni imani, sawa? Yule mama alisema mimi sikienda hapo kwa Yesu, sitaki Yesu aniombee, nitagusa tu lile pindo lake tu, nigusalo pindo najua mambo yameisha. Si ni imani hiyo? Haya, wewe umetuma message, umeona imesomwa kabisa mpaka imeridi kwamba huko imesomwa, tena una lazima mpaka umsikie ameomba. Ah, hizo imani zenu hizo viacheni. Tumigize yule mama. Mama alisema alikuwa na uwezo wa kumwambia Yesu niombee, lakini akasema mimi sasa na mambo mengi, nikaguse tu vazi lake, nigusalo pindo tu, mambo atakuwa yameisha. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa imekoseka baba, lakini saa hii tutaomba Mungu akuwekee ulinzi, ufurahikie wokovu wa Mungu. Lakini wakati wote hata wao wenyewe bado mko hapa pia, kama umepigwa simu, piga simu kwanza, sema nimeitwa mahali. Hata kama huduma haijaisha, haina shida, Mungu ana sababu. Utapata maombi ya utangulizi, shetani hata kuchezea. Yes. Alafu huyu mama ana ugonjwa mwingine noma sana, asipokuwa makini yeye ataendelea kuteseka. Unasikia wewe mama? Wewe mama wewe. Tena sasa shukuru, naona kidogo uko sawa, ule weupe umekuwa weupe wa binadamu. Hiyo ugonjwa wa mifupa ni hatari mama, usichukulie rahisi. Sawa? Na nataka ujue kwamba hakuna madawa, usidanganye. Unapewa ni ile ya kusaidia saidia tu, lakini dawa ni damu ya Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo kama unakosa kufanya huduma kamili, mama, unafanya makosa. Ni mara ngapi ukosea? Na wakati ule mara ya kwanza at least ulikuwa uko vibaya, sasa hata umeanza kubadilika. Ni mara ngapi ukosea? Anakuuliza wewe. Ni mara ngapi umekosea sasa? Ni mara ngapi umekosea? Mara ngapi? Mara ya pili. Kafanye bidii usikosee tena. Kama unaona utakosea, chukua namba au watumishi ukichukua namba zao. Mimi mara nyingi sitaki namba yangu ichukuliwe na hizo mambo ya huduma, kuniuliza huduma. Kwa sababu unaweza nipigie ukaanza kuniuliza mambo ya huduma, huku nataka kuombea mgonjwa, huku unaniuliza huduma. Huwa nataka hawa wachukue namba zao wengine hao. Sawa? Lakini sisi mambo ya huduma unaona tuchanganye. Hawa waelezeni kabisa, mimi nimeenda nikaoga nikafanya hivi na hivi, je, kumeenda sawa? Utaambiwa ni sawa. Kama si sawa, utaambiwa si sawa, uanze tena. Kabla hujalala unaweza anza tena. Huwa haina shida. Lakini ukilala paka kesho yake huwezi anza, lazima urudi tena hapa. Sasa mama ametoka mbali, Marafa. Sasa ametoka Marafa huyu. Marafa ni mbali. Sasa saa hii akosee huduma alafu atapiga simu. Itabidi alale. Akilala mpaka kesho yake ndo akiongea hakuna kitu, mpaka arudi tena. Lakini pengine Mungu amsaidie, ampe hekima na maarifa, apige simu hiyo siku hiyo hiyo, anaweza ambiwa anza tena. Umesikia mama? Mwanzo yako mama ni uwe mjanja sana, maanake wewe vile ambavyo wamekushika huwa wanambinde sana kukuachilia. Tutaomba hapa vitesha vyote leo leo, lakini wanatafuta sababu kamoja tu ukosee. Kikosea wanakusumbua tena. Hapo tutakuombea, hapo mwenyewe utafurahikia, utashangaa. Hiyo ni issue ndogo sana hii. Sio kutumika. Ah. Ndogo sana. Yes, Mungu akufanyie nini?
Anifungue katika masomo yangu.
Masomo yako. Shuleni ukienda unasikia nini?
Wala
Shule ongea tu haraka haraka, macho unaangaliaje kwa bodi unaonaje? Alafu mwalimu akiwa anafundisha unasikia nini, na kama ametoka ukoje? Ongea haraka haraka mama.
Mwalimu akiingia nasikia kuchanganyikiwa, akitoka
Unasikia kuchanganyikiwa. Unamjua nani anakuchanganya? Alafu akitoka kunafanyikaje?
Nasikia vizuri.
Eh?
Nakuwa vizuri.
Unasikia vizuri. Umemjua na kufanya hivyo? Nimemuona mimi kitambo sana uko naye. Ni jitu hilo liko ndani yako linataka kukuvuruga mambo ya masomo. Tutakuombea upako mafuta, nyota yako itulie, mambo yatakuwa mazuri. Sawa sawa. Ni jitu hilo halitaki kufaulu, maana wameona nyota yako si ya mchezo. Utakuja utasaidia watu wengi na wao hawajataka. Ndio maana wanakufanyia hivyo. Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mama, si nile tukaongea? Si ni hapo nimeongea hapa?
Ndio.
Si inatosha, twende mbele.
Inatosha.
Wewe ni ukombolewe uanze vizuri. Uanze? Ha? Wewe ni ukombolewe uanze vizuri. Sawa sawa. Si hata umekuja uanze vizuri. Amina. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuja omba maombi ya Nilikuja omba
Lakini kuanza vizuri usijali. Kila kitu kitafunguka leo. Alafu Utakuwa pia unapimwa na Mungu. Hakikisha unatulia. Hapa mama
Juzi nilikuja kuomba maombi ya ulinzi.
ya ulinzi.
Nilikuwa nirudi juzi Jumanne nije nimalize huduma. Lakini nilipokuwa najitayarisha kuja huku sasa nikaangushwa na kifafa na asubuhi hata sikuweza kuja.
Wasikia maneno hayo? Wasikia maneno? Alikuja ombewa ulinzi wa nini? Ana dusha. Ni katondo. Ana katondo ya. Sikudusha, akala katondo kali ya. Sasa ni aombewe ulinzi ili shetani asiweze kuchukua baraka kwa sababu anataka kuzichukua. Amaliza huduma hiyo siku yaja kifafa. Haya. Alafu hakuja. Haya. Aliwahiwa ama hakuwahiwa? Wakati mwingine unajaribiwa mama nawe. Na sikizeni niwaambie kitu kimoja. Mungu hukujaribu, shetani pia naye hukujaribu. Akuangalie utafanya ama utafanya. Na ukitii amri tayari kwamba basi hiyo imeisha, jua amekuwahi. Ulijaribiwa mama. Nitakuombea leo utakasike uanze vizuri. Maana ulijaribiwa. Ina maana ukupaka mafuta tena hivi leo. Sawa. Lakini sisi tuna huo ugonjwa, hakuna kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja ile wiki imepita, lakini nilikuwa niko na shida ya miguu na moyo, lakini saa hii nashukuru Mungu siumwi tena na zile ndoto sizioni tena.
Amina, amina, amina. Meisha hiyo sasa, tuanze vizuri, uendelee vizuri, mtoto afunguke haraka, sawa? Alafu mtoto tutampaka mafuta kwa wingi asubuhi na jioni. Sawa sawa. Asubuhi na jioni mafuta ya kutosha kabisa. Hiyo itakuwa imeenda vizuri. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Na wasikizwe hawa ambao wamemaliza huduma, wasikizwe. Haina mjuzi huduma, hata kama unamjua yeye ako vizuri, haina mjanja hii huduma. Anaweza kuwa amekosea na ametendewa.
Mimi nimekuja kushukuru Mungu kwa yale amenitendea kule shule. Juzi nilikuwa nachukua slip, so nilipofika tukawa tunaangalia system, ile system kuna capitation watu wanafaa kupata ya 4000, lakini kwangu mimi sikupata capitation, nilipata scholarship ya 26,500 and something.
Pigia makofi Mungu wa mbinguni.
So pia nashukuru Mungu kwa hilo. Alafu nataka Mungu aniondolee, mimi huwa niko impatient most of the time, na grow impatient sana, so hiyo nataka Mungu aniondolee. Pia sometimes nikikaa naweza fikiria sana hadi nione maisha, yani na give up, nakuwa na ku give up kwingi, so pia Mungu hiyo nataka aniondolee. Na saa hii kuanzia muda wote kuanzia sasa naweza rudi shule. Kwa hiyo pia nataka Mungu azidi kunifungulia njia zangu na kusababisha mema katika masomo yangu.
Amen. Haya, sisi acha tukuombee, lakini nataka niseme kitu kimoja. Hilo la kufanya ufikirie mpaka ufike mahali unaona kama dunia haifai, si wewe. Hilo ni jitu. Tutaomba hilo jitu likakuondokee, uanze vizuri. Sawa sawa. Hasira nyingi si wewe, ni jitu. Kuna vitu vingine ambavyo unavifikiria ni vya kawaida, lakini si vya kawaida. Ukimuuliza mama atakwambia, nimemwambia mara nyingi sana kuhusu hizo story. Maana wewe unaweza fikia mahali ukaweka lawama mahali ambapo hapafai kabisa. Na nikasema huyu ana shida. Unaweka lawama mahali ambapo hata hakuna maana. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu leo amekupatia nguvu na umelitamka. Maana lazima utamke mwenyewe na kinywa chako, ukiri ndio viondoke. Kama hutakiri vinabaki. Kama ulikuwa mganga unasema nilikuwa mganga mimi, sasa sitaki uganga tena, ndio vinaisha. Lakini ulikuwa mganga hutasema, utabaki hivyo hivyo. Si kama tunapatana? Mungu anataka ukiri, utakapoongea ndio imani inafanya kazi. Ndio maana unaona Yesu Kristo alikuwa haombei mtu mpaka aulize. Na si kwamba alikuwa haoni, anajua kila kitu. Lakini anauliza, ufanywe nini? Nataka nione tena. Ona, imani yako kupona. Haya, mgonjwa ameletwa, wanaulizwa wale wamemleta. Haya, mnataka tunataka umuombee mwalimu huyo apone. Apone. Lazima Sasa unapoongea rohoni ndio inavaa mwili. Tunapatana? Usiseme vinaonekana tayari tu, vinaonekana tayari. Ile huwa ni neema tu. Kuna wengine kweli vinaonekana hapa na Mungu anaondoa neema. Siku moja hapa tulikuwa tunafanya ibada ya Jumapili hapa. Kuna watu wako hapo kanisani na mmoja alikuwa ni mgeni amekuja, wanaugua ukimwi na hawasemi. Na wanaona wenzao wanapona hapo. Siku hiyo tulipokuwa tunaomba hapa, Mungu akaachilia neema. Akasema nimewaponya fulani na fulani. Tangaza hapa nikasema kwamba kuna watu wawili wamepona ukimwi. Lakini sikutaja nani na nani. Amen. Hasa kwa sababu walikuwa wanajijua, wakaenda wakapima. Na kweli wakapona, wakawa wamepona ukimwi. Hata mmoja akaanza safari akasafiri, sasa ameenda zake Saudia. Alikuwa na ukimwi na alikuwa hajasema. Na hata kila akienda anapimwa anarudishwa. Sasa hiyo inaitwa neema, si eti ni kitu inafanyika. Maana hujaongea lakini Mungu ameona acha nimuondolee. Ni neema. Lakini sawa sawa ni wenyewe. Sawa sawa? Yes. Hapa mama, Mungu akufanyie nini?
Bwana asifiwe. Namlamusa kwa jina la Yesu. Hii jina langu Nefa Santa. Ala kwanza vivi na wiki mbili kuhusu kigulu changu kisidima na teguka na vinahambala na
Mimi basi sisikii kabisa, sielewi. Niyo mic ndio inakoroga koroga. Mama, endelea. Unataka Mungu akufanyie nini?
Na malanivo yero ni horicheo kigulu kuhambala.
Na nini nyingine?
Moyo kwenda malo.
Nyingine?
Kizungu.
Nyingine?
Kumbolo matozikari.
Nyingine?
Nekili kufugwa basi.
Ha?
Kili kufugwa.
Ikili.
Kili inafugwa. Kusikire inafugwa hiyo kili.
Nyingine?
Kingine nicho kigulu basi.
Ah, sema kagoma.
Eh?
Sema vimeisha. Sasa una tena. Anyway, inaonekana huo mguu unakutesa. Sasa acha nikusaidie kitu. Leo utakombolewa. Lakini una mguu, najua hata ulikija wewe mguu ndio ulikuwa unakusumbua sana. Ni kweli katika mguu kuna nyoka. Nyoka wa rangi ya hii ya inaitwaje rangi hii? Hii mkoba wako hiyo ya huko juu inaitwaje? Ya brown. Ndio yuko hapo nyoka. Uko naye, lakini shukuru Mungu. Kwa sababu lengo lao lilikuwa ni hiyo nyoka apande aje aume moyo, lakini wameshindwa katika hilo. Huwa anapanda na kushuka tu, hafiki akauma moyo. Wakati mwingine anaweza kuja tu lakini haizi gusa moyo. Wakabadilisha mbinu, wakakuweka jitu ndani yako. Hilo jitu sasa ndio limefikia, hilo ndio lingekuua sasa, sio nyoka. Hilo jitu ndio lingekuua. Maana ungejiua, ungejitia kitanzi mwenyewe. Ulijitia kitanzi mwenyewe na leso yenyewe, kwa mambo yaishe. Ndio mpango ambao umepangika. Utajichukia na ujimalize mwenyewe. Ndivyo ambavyo ulikuwa umevipanga. Na ni kwa sababu gani hii? Wewe umekuwa akikutumia, lakini sasa umekuwa mzembe, umekuwa mvivu, hufanyi kazi vile ambavyo wanataka. Ndio maana wanafanya nini? Wanataka kumaliza. Na walikuwa wamekuweka mahali kwa kuua. Isunzi ikianza huo naua. Sasa kwa sababu umejiachilia kule hufanyi kazi vizuri, wanaona heri wakumalizie mbali, wakukule nyama. Shetani ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Mungu akusaidie ufunguke. Wakati unapotoka machozi, unapokaa na uone machozi yanatoka yenyewe, katika ulimwengu wa kiroho si wewe. Unaambiwa kwamba kuna mtu anahuzunika. Roho wa Mungu anahuzunika, anaangalia kabisa huyu mtu anataka na afe, na yeye hajataka. Sasa ukipata kitu kama hicho, ongea mapema. Ambia mtu ambaye ako karibu na wewe, mwambie mimi nikikaa machozi yanatoka. Ni Roho wa Mungu anahuzunika, maana anajua kabisa wakati wote unaenda. So tutakuombea leo na hiyo itaisha katika jina la Yesu Kristo. Kila kitu kitasimama hapa hapa, hutaona tena vikifanyika hivyo. Mama hapo Mungu akufanyie nini?
Mimi nikuja hapa kujaombewa ulinzi. Nashukuru.
Umekuja leo kuomba ulinzi?
Ulinzi.
Lakini ulichoombewa kimeisha. Ulikuwa na shida zimeisha. Amina. Sikize mama pale. Amemaliziwa, kwa hivyo amekuja kwa ulinzi. Si nzuri? Amekuja tu kwa ulinzi. Amen.
Okay, mimi Nilikuwa hapa wiki iliyopita, nilikuwa ni hapa Alhamisi, lakini ilikuwa ni yangu kwenda hospitali. Nikasema nakimbilia huku alafu nije huku, lakini nifaa kule kule kumejaa, nikachelewa.
Ulikuwa uje Alhamisi? Sijali. Nafikiri mahesabu amekukoroga kidogo. Si Alhamisi, hapa ni Jumatatu na Jumanne peke yake. Kwa hiyo pengine ulikuwa unakuja Jumatatu ama ulikuja Jumanne.
Leo Jumanne sasa ikawa
Ulikuwa unakuja Jumanne basi.
okay, sasa ndio nikaenda hospitali kwa sababu
Sawa. Sasa nataka niseme hivi. Wakati umeombewa hapa na pengine uko na clinic, hukatazwi kwenda hospitalini, lakini ongea kwanza. Sema mimi nimemaliziwa lakini nataka kwenda hospitali maana nina kliniki kule. Hatukatazi mtu kwenda kwa kliniki. Hata wale ambao wamepona ukimwi hapa, hakuna hata mmoja alimwambia asitumie dawa. Namwambia endelea kutumia dawa kisha nenda kliniki. Na ukifika kule waambie wakupime. Sasa anapimwa kule, anapatikana ukimwi umepona. Daktari mwenyewe anamwambia acha dawa maana wewe huna ukimwi. Daktari anyikiwa wakati mwingine mpaka anamwambia inaonekana vipimo ulivyopimwa vilikuwa makosa wewe, maana huna ukimwi. Kuna wengine wanajua hawaamini kama ukimwi unapona. Anaachishwa na daktari, lakini hapa hatuachishi mtu kitu. Sasa nasema hivi, hata kama ni sukari na umeombewa na unataka kuthibitisha kama umepona, piga simu. Utaombewa maombi ya utangulizi ili akaonekane Mungu asionekane shetani. Sawa sawa. Sasa ulienda, ulikuwa umeenda kliniki wewe. Ulienda kliniki ya pressure na sukari. Wakasemaje? Haya, na hiyo lazima kuna makosa alifanyika. Maana haiwezekani pressure na sukari inapona leo leo huwa. Hivyo wewe hukufanya vile ulivyoagizwa. Hebu elezea ulifanyaje huduma hapo mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja hapa.
Yeyote ambaye anaambiwa amekosea huduma, ujue utakuwa unaanza tena kama unataka ukombolewe vizuri. Kama umekosea huduma, ujue unaanza nini? Umesikia? Unaanza tena uende, alafu Jumatatu tena urudi, Jumanne tena urudi. Ukikosa Jumanne, kama umekosa tikiti, jipake mafuta, usubiri subiri mpaka angalau wiki moja hivi, kuna neema. Kisha wiki nyingine ukuje. Unaweza kuja Monday ama ukaja Tuesday kama ulikuwa umekosa kuja siku moja. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja hapa ili kuombewa masomo yangu.
Amen.
Kwa sababu kila nikiwa niko karibu kufanya mtihani second, huwa naumwa na kichwa na nasumbuliwa na macho. Yeah.
Sawa, umekuja leo uombewe ama ulikuja ukaombewa?
Nimekuja leo.
Amen. Tutakuombea. Hizo zinaitwa nguvu chafu. Hakuna magonjwa makubwa kusumbua. Zinaitwa nguvu chafu, wanakusumbua na nyota yako. Wanajua kwamba masomo ndio atakayokusaidia. Biblia imenena ikasema kwamba tumkumbatie elimu, tusimwache elimu akaenda, maana elimu ndiye mkombozi wetu. Watu ukiona mtoto hasomi, ni shetani ndo hataki asome. Maana hata Mungu ametuamuru tufanye nini? Tusome. Tumkumbatie elimu, tusimwache akaenda, maana elimu ndiyo mkombozi wetu. Sasa kama wanajua wale wabaya kwamba nyota yako ya masomo ni freshi, watakuvuruga vuruga hivyo ili usiweze kufaulu. Tutaomba leo, tapakwa mafuta nyota yako itulie vizuri na mambo yaendelee vizuri. Sichukue mtoto kampeleka kwa polisi kwa sababu anakataa kwenda shule. Mulete, mpeleke akaombewe. Huwa si yeye. Nimekosea huduma baba, umesikia? Sasa ndio vile vingine vimeshuka vizuri, lakini vingine bado viko. Lakini ukifanya huduma vizuri, vyaisha leo vyote. Utaenda ambao usitumie dawa. Hatukatazi sisi hapa, lakini huko ndio utaambiwa usitumie dawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja hapa, Mungu anisaidie katika masomo yangu.
Amen. Nzuri sana, nitakuombea. Mungu akusaidie, nikupake mafuta, nguvu chafu zisikusumbue. Pite vizuri. Uwe kichwa usiwe mkia.